Watakayopata hasara ni nyinyi kina mama. Sasa hivi tumeomba hii shule hapa na mimi nikiweko, tunamwambia naibu waziri, tunaambia ile shule ikajengwe pale kwa sababu watoto wanafanya nini? Wanapata tabu. Alipiga simu tu. Mimi jamani, mwenzenu Mafia, kuna wananchi wangu wa Futa kule na wa jimbo kule, yani wanapata shida kitongoji cha Futa, kwa hiyo tunataka shule pale. Shule imeletwa. Sasa mnashangaa nini jamani? Basi nendeni kawekeni hapo mtu wakafu, kama mtamuona Omari Kipanga. Mtamuona Mama Samia hela inakuja huko. Hamtamuona. Mimi mwenyewe mlezi sidhani kama nitakuja. Mtaniona napita tu yo, nawaambia wenye vitu wangu na manake mimi huku hii nimewekwa huku kama mlezi. Baadaye mimi nitakuja na UWT mwenyekiti na katibu. Twende ukatembee, naambia Futa usinipeleke. Wamenitia aibu. Twendeni. Watanipeleka sehemu nyingine kitongoji cha Futa nitapita. Jamani, mtatuchagua CCM. Tusiangalie mtu. Jambo jingine nataka nikupieni nasaha, tusiangalie mtu, tuangalie chama. Usimwangalie usuni kama usuni, angalia Chama cha Mapinduzi. Na siku ile ukienda pale jembe na nyundo, angalia jembe na nyundo. Wewe hata kama hujui kusoma. Hivyo jamani, tusiojua kusoma, si tunaona jembe na nyundo ilivyo? Si tunaijua au hamjui jembe na nyundo iko? Mama kavaa kanga hizo hapo katikati anateka kubwa la jembe na nyundo. Si mnaiona jembe na nyundo? Wewe una haja hata kwenda kukwambia mtu akakuibia kula zako, maana wengine wataenda kutuibia hizo kula. Kwa sababu vijana wao kashakuwa na vijana, atawapanga vijana wenziwe, wataenda wataambia twende mama tukakupigie kula, na wewe mwenyewe huangalii. Macho yako yawe makakasi pale pale, unamwambia njoo weka kula, naweka kula pale, unaangalia jembe na nyundo, unapeleka mwenyewe msitari hivi, unapeleka kidole hapa, niekee hapa, mpaka anaweka ile kalamu na wewe ndio unamwacha. CCM oye! Tusifanye masiara jamani, tukakichague Chama cha Mapinduzi, tusiangalie mtu. Hata kama ndugu yako akiwa baba mmoja mama mmoja, hivyo anaenda kukutia shimoni ndugu yako baba mmoja mama mmoja, unaenda kumpenda? Na vijana hao mnavyowaona, vijana hawana sauti zaidi ya kwetu sisi. Tukitoka nyumbani tukimwambia tu mwanangu, tafadhali kafu si chama hiko, na nenda ukitiwa ndani sije kukutoa ng'o hendi. Mwambie nenda ukachezee huko mambo ya kafu, nenda kwenye vikao, ukienda ukiwekwa ndani sikupate, na ukienda kweli akiwekwa ndani usimfuate. Jeuri na mwisho. Hendi tena. Lakini tutawapenda, kashaenda kufanya fujo, nenda kumchukulia zamana. Mimi moyo huyo mtu anaokwenda kwenda kucheza kwenye, anayetoka kwenye chama, akaenda kwenye chama pinzani, akaenda kufanya wazimu, siendi kumtoa. Namwacha huko huko, hata kama mwanangu nimemzaa. CCM oye! Jamani tumeelewana eh? Mheshimiwa diwani wetu hapa ametuelezea vitu vingi. Mheshimiwa nini mwenyekiti mstaafu amehadisia vitu vingi. Vyote amewachambulieni. Nyie si ndio huko? Kweli si kweli?
Kweli.
Shule hakuna?
Ipo.
Maji hakuna?
Yapo.
Mnataka nini tena? Haya, huyu aliyoko hana hata ofisi atakuletea nayo maji?
Hapana.
Kawaambieni na wenzenu mkawape salamu. Hivyo vitu vya ushabiki tuviache. Kawaambieni hao wenzenu wapeni salamu. Hao watu hata ofisi hawana. Kwanza hapa Mafia mzima ofisi hawana, na wapo wangapi? Jimbo hapo wenzenu wamewachomoa kiulaini, wamekaa wamebabu, tuvoenda siku tulivyoambiwa wameona oh, huyu mtu hatufai. Tuliambiwa pale miaka yote jimbo hakujengeki shule, sijui kuna poromoka kuna nini. Angalieni shule zilizojengwa, pana mbao tena.
Hakuna.
Lakini mwanzo si mlikuwa mnaambiwa hapajengeki pale, pana mbao. Hivyo kuna sehemu isiyojengeka?
Hakuna.
Kuna sehemu isiyojengeka. Zanzibar huko wamejenga chini ya bahari, itakuwa hapo. Sasa kwa wachagueni wenzenu madalali wanauza maneno, sisi tunaiza wale wanauza maneno, wanakuuzieni maneno na nyie tele mnakubali. Sasa hivi hata kwenye simu ukiangalia jambo lipo. Simu si tunazo za viganja. Hebu tuache jamani, lakini mimi nasisitiza tena, kanyweni sumu mufe. CCM oye! Jamani, sisi pale tunatakiwa twende tukachague mwenyekiti wa kijiji, wenye vitu wa vitongoji. Tunataka mkachague na wajumbe wanawake ile kundi maalum, na mkachague na kundi lile maalum la mchanganyiko, maalum la mchanganyiko. Twendeni tukawachague wote wale wa CCM. Cha mfano nachokwambieni mimi na cha msingi na cha sekondari, kila unachozingatia mwenyewe, kaangalie jembe na nyundo, alama yetu jembe na nyundo. Wala hautaki kwenda kupelekwa na mtu. Jembe na nyundo huone, chukua miwani mwenyewe, jembe na nyundo katiki pale, msiziharibu kula. Na ile kundi maalum msipigie mtu mmoja, ukipigia mtu mmoja imeharibika. Usipige watu wawili, ukipiga watu wawili imeharibika. Hakikisha unapiga watu wote wanane.
Na huku wale wanakuwa 9, vijiji huku nini?
Saba.
7.
Vitongoji saba, kijiji moja.
Ehe, umeona vitongoji wale wanakuwa watu 7 kila kitongoji. Mkikiona kinayumba sasa tufanye nini? Tusaidiane. Letu liwe hili moja, kama tulivyofanya Kiegeani kule. Letu hili moja. Hatutaki kata yetu kuingia dosari, na kweli kata haikuingia dosari, iko salama. Basi nivalisheni nguo mlezi, tumeelewana? Iwe kama Kiegeani. Na mimi atakayofanyika Kiegeani nitakuwa nakuuzieni wazo. Jamani, Kiegeani kuna 1 2 3.